Okay bana, leo tunaonekana kuna harusi au sijui ni sherehe inafanyika hapa, lakini bibi huyu anamwambia vipi Fei, umepata mwaliko wa leo? Akamwambia sijapata shogangu. Hii kweli ni kazi ya Alya, naiona kazi ya Alya. Alya amepanga nini leo? Au sielewi chochote. Hebu niambie shogangu, atakuwa amepanga nini? Akamwambia tusubiri labda usiku tutajua ni nini kitakachoendelea kujiri. Ila amepamba vizuri. Au wewe unaonaje? Akamwambia ndio amepamba vizuri. Sasa usiku kafika bana. Bibi Fei alikuwa anakaribisha wageni na kuambia kwamba wajisikie huru, wasiwe na wasiwasi wote. Hasa wageni ndio kana kabisa bana, mjisikie huru, msijali, kila kitu enjoying. Hasa akakutana na Basili. Sasa akataka kufanya mazungumzo na Basili hapa, huyu mamake na Jawad akasema, yaani nakasirika sana kuwepo ile eneo. Yaani nikiangalia wale wananikwaza sana. Hapa nimekuja tu kwa heshima ya Jawad pamoja na Alya kunialika. Ambia ndio, hata mimi mama ni hapa wananikwaza sana. Hawa jamaa wanapiga zao story, hawajui kwamba wanasengenywa na hawa Malik pamoja na mamake. Ila huyu mwamba akamwambia bana mama, huyu Jawad mwenyewe alitualika, naona haji mpaka sasa hivi. Mimi nataka niondoke zangu. Sasa akataka kuondoka zake bana, akasimama kabisa. Ila mamake akamwambia hivi, wewe sikiliza wewe Malik, ukiondoka hapa utanieleza unaenda wapi. Nitakuvunja nikuvuruge vuruge sasa hivi. Malik akasikia vile akabidi tu akae zake awe mpole. Hasa kwa mshikaji Basili akawa mpweke, akamwambia aisee bana Fei, nimejisikia sana mpweke, acha mimi niondoke zangu hapa. Huyu bibi Fei akamwambia tafadhali Basili usiondoke, jaribu kuwa na huruma hata leo siku ya nani ya dada yako Alya awe pamoja na wewe. Ila ghafla makofi yalipigwa, kila mtu akatamaki ni kujua ni nini kinachoendelea au nani anaingia. Kugeuka hivi bana, akakutana na Jawad pamoja na Alya akiwa anaingia wenyewe kwa madaha. Kila mtu aliwafurahia, hawa walifurahia sana kuwaona Jawad pamoja na bibi Alya. Kila mtu alipiga makofi, huyu jamani, mmependeza, mmependeza, mmependeza. Basili akaanza kusema, dadangu amepanga nini? Sina imani kabisa na huu uhusiano. Au Jawad atakuwa amefosiwa. Huyu bibi akamwambia hapana, tulia, angalia mchezo mzima. Ila huyu mamake na Jawad akasema sasa na hamu kweli anachokifikiria ndio kiwe hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku bibi Ali alisimama na akamwambia jamani, nafurahia sana kuwepo na mimi katika usiku huu wangu wa leo. Napenda kwenu niutambulishe kwamba Jawad sasa rasmi ni mchumba wangu. Kila mtu alitamaki, Rihab, Basili pamoja na Fei. Kila mtu alishangaa, ila Basili ndo alishona pose kabisa, kwani hakutegemea vile alivyokuwa anadhani yeye. Mwisho wa siku Jawad akabidi amkumbatie na kumbusu mpenzi wake. Wakati anamkumbatia bana, akatazamana uso kwa uso pamoja na huyu bibi Fei. Ila Fei alikuwa anaanza kutoka na machozi huku Basili akiwa anamwangalia, ila mchizi Jawad alimpuzia Fei, ila Fei alibaki akitokwa na machozi kwani hakuamini.